Imani, imani, imani ni mbegu inayopandwa kwenye udongo mzuri. Imani, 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 imani ni mbegu inayopandwa kwenye udongo mzuri, ili kumiminwa maji na kuwekwa mbolea, ikue ikamee na ikazae matunda. Ili kumiminwa maji na kuwekwa mbolea, ikue ikamee na ikazae matunda.
Imani, imani, imani ilianzia huko Ulaya, ikatujia tukapokea kama neema itokayo kwa Bwana, tukabatizwa kwa imani thabiti, ila walio tuletea imani hii haikuwa ya mazoea, walikuwa wameshajenga makanisa, miradi na maendeleo bila kumjali imani yao, wakaanza kujali fedha, wakapoteza imani yao, wakabaki na majengo ya makanisa isiyokuwa na makohani wala umini. Imani ikapotea, imani ikatujia sisi Afrika.
Maranatha, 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 uko wapi e Bwana? Imani ya wenye haki imepotea. Imani, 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 imani ni mbegu inayopandwa kwenye udongo mzuri. Imani, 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 imani ni mbegu inayopandwa kwenye udongo mzuri, ili kumiminwa maji na kuwekwa mbolea, ikue ikamee na ikazae matunda. Ili kumiminwa maji na kuwekwa mbolea, ikue ikamee na ikazae matunda.
Afrika inasikitisha, kwa kuwa imani imekuwa ya mazoea, imegeuzwa kuwa
Maji na kuwekwa mbolea, ikue ikamee na ikazae matunda.
Tusipokuwa macho, imani itapotea. Baadaye dunia itabadilika, kwa sababu imbwa mwitu zimeanza kutuhubiria. Tutabaki na makanisa bila waumini kama Ulaya. Katika pedagojia tumefundishwa kuwafundisha watu kwa maneno na vitendo, ila leo tunaambiwa tusikie maneno yao, tusifuate matendo yao. Watumishi wa leo Ulaya pia walianza hivyo, mwisho wao watu walichoka, wakapoteza imani yao. Sasa Afrika tumefikiwa, tumuombe Mungu Baba, huruma yake itushukie, aifanye